Mambo yote Yesu anaweza. Anaweza kuokoa, anaweza kuponya, anaweza kukomboa, anaweza kuweka huru. Yaani unapoliamini jina la Yesu Kristo, ni lazima kuwe na mabadiliko katika maisha yako. Kwa hivyo ninaposema Yesu anaweza, ni kwamba Yesu anaweza mambo yote. Mwamini leo abadilishe maisha yako. Mwamini leo akuokoe, mwamini leo akukomboe, akuweke huru. Yaani kwa Yesu yote yanawezekana. Injili ni uwezo wa Yesu Kristo unaoleta mabadiliko kwa wale waaminio. Kwa hivyo injili ni hivi, ni vile Yesu Kristo alifanya vile na vile alisema. Injili ni vile Yesu Kristo alifanya na vile alisema. Alifanya na vile alisema. Zingine zote ni propaganda. So uweza na nguvu na mamlaka za kubadilisha maisha ya mtu, za kuokoa, za kuponya, ziko katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninapohubiri injili si kitu ingine, na hubiri injili ambao ni uweza wa Yesu Kristo. Kwa hivyo huko mahali hapo, hata huu msimu wa Krismasi na Happy New Year, unaweza ukaamini hili jina la Yesu Kristo na maisha yako yakabadilika, yaani ukaokoka, na ni kupitia tu kuliamini ili jina la Yesu Kristo. My friend, usisherehekee huu msimu wa Krismasi na Happy New Year ukasahau ya kwamba Yesu anafaa kuwa ndiye ako katikati ya hizi sherehe za Krismasi. So, unaweza ukazaliwa, Yesu Kristo anapozaliwa, mwache azaliwe katika maisha yako, azaliwe katika maisha yako, na akizaliwa katika maisha yako utaenda kuokoka. Maisha yako yataenda kubadilika. Yaani wengine mmejipanga pia kwa upande mwingine kusherehekea birthday ya Yesu Kristo ukiwa umelewa. Sasa mimi nikija kwa birthday yako nikiwa nimelewa, utaona raha? Nikiwa nije nimebeba minguka, nije nimebeba, yani niwe nimejipanga kivyo vyote na birthday yako, wewe utaona raha? Hadi tuje kwa birthday yako tulewe mpaka tuanguke anguke huko mpaka hatujui kuongea tena. Jipange. Na unaweza ukaokoka hata msimu wa Christmas na Happy New Year, ukampokea Bwana Yesu Kristo akawa mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo amini jina la Yesu Kristo ndilo linaloleta msamaha wa dhambi. Hii siku ni siku moja, lakini watu wengi wanapoteza maisha, wengine unapoteza pesa zako umekusanya muda mwingi, mwaka mzima unaziharibu kwa siku moja, na sio mapenzi ya Mungu. Unafaa uokoke, maisha yako yabadilike. Mapenzi ya Mungu ni kutuokoa sisi. Ndipo maana alimtoa Yesu Kristo mwana wa pekee, Yohana 3:16, ili yule amwaminie afikie kuokolewa, apate msamaha wa dhambi. Si mapenzi ya Mungu uteseke. Mapenzi ya Mungu ni akuokoe, akuponye, uwe salama katika maisha yako. Hivyo unaweza ukaokoka. Unaweza ukampokea Bwana Yesu Kristo akawa mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo hata asubuhi ya leo unaweza ukaokoka. Unaweza ukampokea Bwana Yesu Kristo akawa mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo uko mahali hapo pia unataka kuokoka, ningependa tu niombe na wewe. Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa, nimesikia habari njema ya kwamba unaokoa. Kuanzia leo futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya. Katika jina la Yesu Kristo nimeamini na nimeokoka. Basi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu ameokoka, msaidie, mtangulie katika maisha yake, mfundishe njia zako. Mipango yote ya adui kinyume na maisha yake ninaenda kuikataa, ninaenda kuipangua katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, mapepo na mashetani, maroho yote yaliyokuwa yamemfuata yakapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, huyu mgonjwa anayeangalia hii clip akapone. Kwa jina la Yesu Kristo, ukamkomboe, ukamweke huru huyu anayeteswa na pressure na sukari na kansa na ukimwi na ugonjwa mwingine wote, TB, katika jina la Yesu Kristo. Saidia watu wako na watangulie msimu wa Krismasi, linda watu wako, nenda ukawe pamoja na wao Bwana, ukawapiganie na ukaweze kuwalinda na hata watoto wetu wakiwa manyumbani katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa tukuka, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama Bwana majeshi. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na kila mmoja akaseme amen. So God bless you. Shalom all, shalom all. There you are. Kama umeokoka kutazama hii clip, nenda utafute kanisa ya mtu wa Mungu aliyeokoka, mwambie niliokoka, nisaidie vile ninaweza nikafanya katika, nisaidie vile nitaweza nikafanya ili niendelee katika maisha haya ya wokovu, na atakusaidia hakika. God bless you. Shalom all, shalom all.